And must go, must come, must do whatever. That's the beauty of democracy. You can say whatever you want. You can chant whatever you want. One term, Kasongo, and all the others. But they don't bother me one bit because bottom line, the people of Kenya will assess every leader on account of their track record, of their vision for the nation, and of their plan for the future of Kenya.
Bro, unajua vitu mingi sana mbaya mbaya zimetendeka kwa regime ya huyu jamaa. Unaona? Maandamano naona ni kama ni kibao sana zenye zimefanyika kwa uongozi wa huyu jamaa. Ni vijana wengi sana wamededi kwa uongozi wa huyu jamaa. Ni scandals nyingi sana za corruption kwa huyu jamaa. Unaelewa? So hakuna vile hiyo one term. Hizo majina zote hazimu affect. Lakini unajua mwanaume lazima ajitetee. Bro, unajua siku zote unapata niliona tweet fulani jamaa akiuliza mbona kukiwa kwa shida wanaume bado wana smile. Unajua hawezi onyesha hiyo. Unajua kama ni mwanaume hawezi onyesha. Ingekuwa ni madem, madem tunaelewa. Hiyo ni topic nyingine tofauti. Lakini lazima mwanaume ajishield kidogo. So huwezi sema ati hizo chance watu wanashinda wakisema haziko affect zi. That's a lie. That's a lie, homie. Eh? Hiyo ni uongo bro. Yote tisa kumi ni huyu jamaa atatoka ata serve for the second term kweli? Because hizi drama zote nashinda tukiona, si ati ninaona peke yangu, hata nyinyi mnaona. Hizi drama zote huyu jamaa ata serve for the second term. Niliona tweet fulani, unajua mimi nakuwaga mtu wa Twitter, so mnielewe tu, napitia pitia Facebook. Ah, sorry, nitwaje ETL timeline. So naona niliona post fulani jamaa, nidhani ilikuwa Mkalenjin, I don't know. Amepost picha fulani ya mikuki. Akasema kama haendi for second term, akaandika hivyo kama haendi for second term, alafu akaweka dot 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 nyingi hapo. Comments zilikuwa wild bro. Oh, for the bro, unataka kuleta inaitwaje ile 207 208 shit yenye ili happen. Unataka ku bring back so kama huyu jamaa hapenyi, ilikuwa tweet by the way, but anything can happen mtu wangu, na si ati nasema hivi na wauzia uoga, lakini he can win, he can lose. Mi siko vuguvugu, naelewa. Mi ningetaka huyu jamaa aende home, siko ubaya because hii mwaka na hii miaka ingine iliyopita imekuwa tough bro, you get? Tangu hao ma president wengine wakue hakujai kuwa tough kama vile kuko sai. So mimi siko hapa kusema oh, mimi niko katikati azi, lazima nipika side. I'm a man, lazima ni stand na policy yangu because sitaki huyu jamaa aende tena kwa term nyingine ya tano bro. Hebu imagine sasa hivi vile kuko ha? Na si ati ni huu peke yake, hata wenye wanaturule huku ma MPs, magavana wote waende home. Kama mtu adeliver kazi, kama mtu adeliver manifesto, sorry, kazi yenye amepelekwa afanye huko, kazi yake ni ku increase mashida instead of opportunities, aende home. Hakuna time ati ya kubembelezana. Ah, si ati tumpatie second chance. Si. Naelewa? Eh, si. Na hii inafaa ku apply kwa wote wenye wanaketia hizo viti from president kwenda hadi chini hadi MCA, hata village elder. Kama ni corrupt village elder aende home. Lakini unajua hii ni Kenya bro, hii ni Kenya. Watu wengine wanasema you can't beat the system. Well, basi itabidi this time to change bro, for real. Ikiwa tunataka change lazima tu change, hatuwezi endelea hivi mtu wangu, tunaumia man nowadays thao lakini time ina change pia, ina contribute na vitu mingi, technology pia ina demand, unaelewa, it's a lot. Naongea mingi sana, yote tisa kumi ni to choose hao ma leaders fiti, na kama leader hafanyi kitu fiti ama hafanyi chenye kimempeleka hapo, aende home, naelewa, aende home. Na kama kuna crisis nyingi sana under management ya leader, aende home.
Elewa, ingawaje ndio tunajua yeye ni binadamu na vijana wa corrupt sana. A moment of silence. Tunajua yeye ni binadamu anafanya blunder, lakini kuna blunder zingine mtu wangu zimezidi, zimezidi. Tribalism, kurushia maneno. Niliona hata juzi juzi walikuwa wanarusha na maneno na ile deputy wake. Who does that? Huh? Who does that? So huyu jamaa aende home. One time is real. Na sisi ndio tutafanya ikuwe real. For real, unaelewa? Hii sisi ndio tutafanya ikuwe real. Lakini tukiendelea kusukwa sukwa na doo huko. Niona hata kuna musicians wengine wanaenda huko, wanaenda meet, wanapewa madoo. Bro, wanatumia influence yao vibaya. Zi bro, zi, zi, zi. Kama kitu ni mbaya, stand na hiyo kitu ni mbaya. Usikuja ukatuambia ni mbaya, lakini later on ukipigiwa na huyo mtu mwenye unashinda kusema ni mbaya, unaenda. Sasa unataka kutuambia nini sisi? Pick a side. Kama huyo mtu ni mbaya na wewe umestand naye, stand naye hivyo. Kama huyu ni mtu mbaya na humtaki, stay hivyo. Usiseme nini ni mbaya alafu bado, bro, come on. So one time is real, bro. Usiseme ati au feel hizo vitu. Of course una feel. Ni vile tu unajitetea. We know how it goes. We know the games. Sio? Mimi napiga kura yangu mtu mwingine. Iko nini bwana? Mtanifanya nini?